So straight up kupitia Refresh ya Wasafi TV all the way kutoka hapa nyumbani 255 Tanzania. Tumepata nafasi ya kuzungumza na Stamina. Once again he's back kwenye Refresh, na miongoni mwa vitu ambavyo tulitaka tufahamu, imekuwa ni tabia ya wasanii wengi kuwa na YouTube channel. Sio tu tabia, bali we believe kwamba ni miongoni mwa platforms ambazo zinasaidia kusogeza muziki wa msanii kufika mbali zaidi na kuwafikia mashabiki zake kiurahisi zaidi. So tunaona wasanii wengi wana YouTube channels ambazo wana upload video zao za muziki, nyimbo zao, matukio yao ambayo yanaendelea in their daily life, na imekuwa ni jambo ambalo ni adaptive. Lakini kwa upande wa Stamina kidogo iko tofauti. We expected labda kwako pia ingekuwa hivyo since wewe ni msanii na una push through na music career yako, lakini tukirudi kwenye upande wa YouTube channel yako, so far imekuwa ni muda kidogo haijawa uploaded chochote. Either way, umekuwa ni msanii ambaye una upload kazi zako sana katika YouTube channel ya Viva Roma ambayo ni ya msanii Roma, which tunafahamu obviously mnashirikiana sometimes kwenye kazi zenu kama Rostam. Na tunataka tujue sababu ya wewe kutoku upload kazi zako binafsi katika YouTube channel yako, lakini unaenda kuupload kwa Roma. What is going on?
Akaunti yangu mimi kwanza YouTube yangu mimi kama unakumbuka, sema watu hawana details tu. YouTube yangu ya mara kwanza ilihakiwa na ikapotea, sikuipata tena. Tumefungua juzi na unaona iko active. Ndio kwanza tumeweka tena, tumefungua juzi na ndio tumeiweka album yangu ya ile iliyopita na vitu vidogo vidogo tu tumeweka. Hatujaanza kuifanyia kazi rasmi bado. Lakini inakimbia na inakimbia, sijui na ngapi ngapi K, sijui inakimbia. Kwa hiyo tumeifanya hivyo makusudi kwa sababu account yangu mimi ilikuwa tayari haipo na nimefight kupata account mpya. Wewe unajua mambo ya account mpya yanavyoenda. Ni lazima iwe taratibu. Sasa kuhusu kutumia vitu vya Rostam kwenye account ya Viva Roma, haya ni makubaliano ya sisi ndani ya kampuni, kwa sababu kuna vitu vingine shabiki hawezi kuvijua, kuna vitu vya ndani, kuna deals ambazo sisi tuliingia mkataba na watu kwa kutumia account ile ile ili kupitisha vitu vya Rostam. Kwa hiyo ni it's about business, iko kibiashara zaidi, wala iko kinini wala nini kwamba mimi lazimishwa, kwa nini vitu vyangu naweka huko? No, ipo kibiashara. Kuna mkataba fulani una kidogo unatuminya mpaka tumalizane nao. Kwa hiyo tukimalizana nao huku basi vitu vingine vinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni issue ya kimkataba. Sasa unajua sio kila kitu unaweza ukatoka public ukaambia sasa jamani, sisi tuliingia deal na watu fulani wakatupa milioni kadhaa, kwa hiyo tukafanya hivi kwa makubaliano yetu lazima hivi. No, hauwezi. Kwa hiyo shabiki ataiona in negative way, lakini kama kwako wewe ni iko positive way, hamna tatizo. Ni mambo ya kimikataba tu ambayo yana muda wake na kila kitu kitaenda sawa. Kuna project tutaanza kuziona kwenye account yangu so far. Kwa hiyo tunaanza kuipusha account yangu muda sio mrefu, na usistuke, kuna vitu vingine vya Roma utakuwa unaanza kuviona kwenye account yangu. Ni hivyo hivyo, ni mambo ya kibiashara tu, ni sisi ndo tunavyofanyaga. Kwa hiyo iko ni kibiashara. Yeah.
Nasikia kuna mwendelezo wa kazi nyingi sana za Rostam. Mitaa inamtaka Stamina kama Stamina peke yake kwenye hili game.
Bwana, bahati nzuri ni kwamba mi kama unakumbuka, mi nyimbo yangu ya mwisho kutoa ujue ilikuwa ni Asiwazi, ile ya masuala ya ndoa. Tulitoa mwezi wa pili kama sikosei, na huu tuko mwezi wa 11. Kwa hiyo nina miezi kama 9 sijatoa nyimbo mpya. Natoa new song, Roma anatoa new song, tunatoa ngoma za Rostam kwa sababu kuna kabati letu tunataka tulisafishe lina vumbi. Tunataka tumalizane mpaka inavyofika Disemba tu tumeshatoa track za Rostam ambazo zimesalia na za Roma na Stamina ambazo zimesalia. Tunapofungua Januari tunafungua na vitu vipya, kwa sababu kuna album ya Rostam iko tayari, album yangu mimi ndio iko tayari kabisa. Yaani mimi hata kesho nikiingiza sokoni mimi niko tayari. Hichi kipindi cha miezi 9 chote nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa na record, na album inabidi utukae utulie kidogo. Album yangu iko tayari, album ya Roma iko tayari, album ya Rostam iko tayari, ngoma za Roma ziko tayari, ngoma zangu ziko tayari. Tulitoa Simba na Yanga hivi kwa kipindi hichi kifupi, mtandao umerudi. Kwa hiyo tutegemee sana, na tutegemee kuanzia Jumatatu nadhani. Kuanzia Jumatatu tutegemee sisi wote watatu. Yaani nikisema wote watatu namaanisha Roma, Stamina pamoja na Rostam. Ni kweli mashabiki wamemiss muziki wangu mimi kama mimi, lakini unajua siku hizi muziki umebadilika, umekuwa biashara. Kwa hiyo sometimes tukikaa mezani tunaangalia biashara gani ambayo inaenda, ambayo inaingiza sana. Tukiona hii inaingiza sana tunaweka power hapa kwanza sana. Then kwingine tunaenda taratibu taratibu. Ni means za biashara, lakini so far nimemaliza. Na sasa hivi tunarudisha ule mtindo wangu wa back to back. Sasa hivi kila mwezi natoa project, kila mwezi. Kila mwezi natoa project kwa sababu kuna vitu fulani tumevifuatilia viko sawa. Sasa unajua mambo ya game haya na yenyewe bwana. Kuna sometimes mambo yana mix familia nini, kwa kuna muda inabidi Unaweka game kidogo hivi, unafanya vitu vingine, unarudi unafanya hivi, lakini sasa hivi we good na tuko sahihi kabisa na tuko sambamba na tuko tayari kuangusha ngoma baada ya ngoma kila.
So it is what it is for today. That's it. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Lakini for this and so much more, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. Be sure to subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media kwa mengi zaidi. Lakini mega shout to Vodacom, of course, mtandao super pekee Tanzania ambao unakupatia mambo super pekee. Tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Lakini huwezi kutumia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom kama hautumii simu ya kijanja na ya kisasa zaidi ya Camon 16 Premier ambayo inakuja na uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodi wakati unakimbia au kutembea, inaitwa anti-shaking. Lakini Camon 16 Premier inakupatia GB 128 RAM na GB 8. Tosha kabisa kuweka kila kitu. Una uwezo wa kudownload kama ni movie, kupiga picha, kuchukua mavideo, yote kwa sababu una uhakika na GB ya simu yako. Lakini pia screen yake ina ukubwa wa inch 6.9, yani 6.9, Full HD Plus, ambayo una uwezo wa kutazama filamu, movie, kupitia simu. Unajua tena mambo ya siku hizi. Lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel, bila kusahau fingerprint kwa pembeni. Upande wa betri sio wa kuwaza kabisa. Ina betri kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Kama umejaza full charge, una uwezo wa kukaa nayo siku au hadi siku mbili, inategemea tu na matumizi yako, na huna haja ya kuzima data my friend. Kwa hivyo una uwezo wa kukaa na simu yako na kuitumia vyovyote unajisikia, kwa sababu una uhakika na betri yake. So grab yourself Camon 16 Premier and thank me later. Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light, na siku ya leo Jumatatu na kutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila, na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarab. And that's it. Mega shoutouts to the man, Refresh producer CB pamoja na Due Santana pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Leah. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Thank you for watching.
Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.